Kwa hivyo umesema huko unaweza ni connect niingie jeshi straight.
Ai, si mimi niko hapa man.
Eh?
Kama mimi niliingia easily hivyo. Mimi bora yake tu utoe tu kitu kadogo kusimamia nini process ya kwanza hapa hivi mdogo mdogo.
Eh? Eh? Eh?
Kwa kwingine niachie bana.
Ukweli?
Eh.
Yaani hata utakuja tuingie, yani niingie jeshi mzee nikae kama wewe sasa hivi venye umekaa hivyo.
Ai, mimi sasa hii hata nikujenga na jenga. Na hata ndio maana niko huku.
Unajenga?
Eh.
Unajenga nyumba?
Eh.
Inatoshanaje?
Ah, obvious 3 bedroom. Nataka ni kaka 3 bedroom hivi.
3 bedroom. Eh?
Alafu unajua mama ashapata bora.
Ai, uko na hadi bibi? Ai. Na sijaijua bana.
Haujajua lakini venye unajua mimi saa time mingi na spendingi na huko huku nakuja tu kama wiki moja alafu naenda.
Eh. Eh.
Ni venye nikakaa hivi nikaona
Bwana hata mimi nataka nijipange hata unaona mzee hii nyumba zake nimtengenezee sasa nimtengenezee kinyumba kikubwa.
umtengenezee nyumba iache kukaa nini ya kuku bana.
Kwa hivyo jeshi huko watu wanalipwa vizuri.
Ai, kulipo ni vizuri bana.
Eh?
Unaona lilipo moja hivi.
Eh.
Unaweza sema hadi hutaki kazi tena. Ni venye tu mimi nataka kwanza nikae kae, kwanza nipate do vizuri.
Ah. Eh. Eh.
Design hata nikikataa kazi sitawahi sota.
Eh.
Mzee nakwambia unaona mimi ukishanijenga tu ni hivyo.
Eh.
Hiyo process nyingine niachie.
Niingie tu.
Ni kuingia tu.
Sasa umesema ulikuwa umesema ni pesa ngapi?
Hapana, utafanya aje?
Ehe.
Kwanza utanitafutia 70K.
Ehe.
70K.
Ehe.
Sasa unajua ukishatoa 70K, hadi pale hautaenda ati training nini.
Eh.
Wewe bora tu umeenda ukaonekana, bora yake tu tuko na jina yako.
Kuna mwingine alikuwa anasema sijui kuingia 300,000. Eh?
Hapana, huyo hao ni wakora. Hao ni wakora.
Eh, oh.
Unajua pia unafaa kuangalia kuna wenye wanajikujanga wanajifanya na ni wa uongo.
Eh. Oh.
Unaona kama amekulipisha pesa mingi, unaona kama ukiona mtu amekulipisha pesa mingi unafikiria ndiye wa ukweli.
Eh. Eh. Eh.
Kumbe ni yeye wa uongo.
Oh, ni mkora.
Ni mkora.
Sasa sijui kama mzae atakubali maneno. Juu unajua mzae sijuangi.
Ongea na yeye vizuri.
Hmm?
Unajua bora yake ni umuonyeshe.
Na nikiingia unaona ndamsaidia, si ndio? Nikiingia namsaidia. Unajua hata
Hiyo pesa hata inarudi na lilipo moja tu.
moja tu hivi nisha irudisha hiyo pesa ndio mzae hata.
Moja tu. Hivyo tu na ukienda ongea na yeye vizuri.
Mm. Sasa utamuelezea wewe akikuja. Eh, mzae.
Ah, Gidi.
Eh.
Jambo.
Eh, salama.
Na mgeni.
Eh.
Ah, Isoi.
Halo.
Na umekuwa mrefu.
Yeah. Nimekuwa mrefu.
Hadi ukakuwa ni askari ama ni nini?
Umeona? Ah, hapana, tulienda tukaingia pale jeshi, si kuna siku mlikuwa mmesikia kuna recruitment ilikuwa inafanywa last year but one.
Eh.
Yeah, sasa ndio sisi hao.
Eh, ndio huyu no. Sikisha huyu unamjua alikuwa mbele yangu tukiwa high school.
Yeah.
Eh.
Nimekukumbuka hii sura naiona.
Eh. Mm.
Yeah.
Hata nilishindwa huyu kijana kwani alienda wapi?
Yeah. Yeah.
Eh.
Hapa unajua sasa ni kujaribu tu, ni kujituma. Yeah.
Ati ulichukuliwa lini?
Ah, nilichukuliwa last year but one.
Eh?
Sasa saa hizi ndio nimekuja hapa, niko na kamjengo hapa nyumbani. Sasa ndio nataka nikashughulikie before nirudi.
Unajenga?
Yeah. Yeah. Ah.
Unajua mzee hata mimi naweza kujengea juu anasema anaweza niingiza jeshi.
Hata ndo nilikuwa naambia huyu kijana naweza mkiweza sikizana na yeye naweza panga ni muorganizie nini nini.
Eh. Eh.
Eh.
Ah, kama utafanya hivyo
Eh.
Eh.
utakuwa umefanya kitu ya maana sana.
Eh.
Nimejaribu kuzunguka na yeye huyu. Huyu alimaliza shule, anazunguka tu hapa.
Eh, eh. Eh.
Hakuna kwenda mahali. Unajua hii kazi ilikosekana, sasa hakuna kazi.
Kazi
Eh.
Sasa ukimpeleka huko, unajua kuchukuana huko inakuwa ni bahati yako ama tu mtu akushika mkono.
ilikosekana nayo ni kweli. Eh. Eh. Ni bahati. Lakini sasa mkiwa na mimi, yeah, si ni ile tu pesa kidogo ile tu mtu huwa anatoa
Eh, eh.
Eh.
ya kwenda kuweka signature.
Eh.
Ukishawekwa signature na mkubwa, huko kwingine niachieni.
Eh. Na kwanza unajua alafu huyo mkubwa si ndio mmeongea na yeye?
Eh, tumeongea na yeye hata saa hii huyu kijana amesikia.
Hata amempigia hapa akamwambia yes sir, yes sir.
Kwa hivyo Mungu huwa anatenda mambo.
Nikisikia.
Mungu huwa anatenda mambo.
Unajua tumejaribu kuomba hadi kupata mbegu huku.
Eh. Eh.
Tunapeleka kwa kanisa ili huyu kijana apate kazi.
Eh.
Sasa ona sasa.
Eh, unaona alafu pia naangalia watu wa hii kijiji wasisemange mimi niliingia jeshi hakuna mtu atakanga kusaidia.
Eh, na usaidiangi mtu.
Basi.
Eh, sasa na msiambie mtu inatakanga hata usiambie, si hata mimi hamkujua.
Eh.
Mimi kuweka siri mambo ya niekeo sikujagi namba mzuri.
Eh, kuweka siri. Eh.
Kweli.
Sasa ndo nilikuwa nasema, okay, ni hadi nilikuwa nimemwambia saa hii kama mnaweza pata kitu nataka good conduct yake, ID, majina kamili.
Eh. Eh. Eh.
Eh.
Yaani si unajua tu hizo vitu hizo requirement.
Hizo zote ziko hapa, si tulikuwa tumetengeneza, ziko hapa kwa nyumba.
Kwa hiyo hizo
Niko na hadi good conduct, niko na ID, niko na photocopy.
zote.
Kila kitu tulikuwa tumetengeneza, niko nazo na document zote hapa.
Eh. Ni kazi tu imekosa.
Eh.
Pale hata angaliwa hata urefu
Eh.
Na meno.
ama meno ama nini, hata angaliwa. We borake yako huko.
Eh.
Eh, huko anaenda akiwa amevalishwa nguo na apatiwe bunduki.
Kwa hivyo wewe ukiwa mambo iko sawa sawa, Gidi,
Mimi nikiwa mambo itakuwa sawa.
Eh.
unajisikia aje? Utawezana na hii kazi ya jeshi?
Eh, mimi niko sawa, mimi niko sawa. Hata mzee mimi naweza enda sahi.
Eh. Eh.
Eh, sasa okay, sawa, si unaweza endea hizo vitu.
Eh. Eh.
Hebu kuja umuonyeshe aone kama zitaitikiwa.
Naweza enda nazo hadi saa hii. Eh.
Kwa hivyo nikuja na hizo document.
Eh.
Eh, kuja nazo uone kama utaitikiwa.
Sasa apart from sasa hiyo document, unajua pale ni lazima niende niambie mkubwa, niko na huyu kijana naleta nini nini.
Eh. Eh, eh.
Lazima tupatie za maji.
Eh, kachai, tunakaita kachai.
Eh, kachai lazima.
Eh, eh.
Sasa huwa wanaitisha 70, lakini mimi saa hii kwanza wanaitishanga 70.
Eh, 70. Sema hiyo ni
70,000.
Lakini hiyo sasa itarudi tu mara moja.
Oh, kama wewe unacheka, hiyo itarudi.
Ni lakini saa hii unaweza kwanza nipatia 10,000 ndio aende akubali kusaini.
Oh,
Hiyo ingine hata naweza washikilia before utafute hiyo pesa ingine.
Na utabarikiwa sana, utabarikiwa sana.
Yaani I'm very humble.
Gishoi. Hata mama yako nitapitia hapo, nimwambie ulikuwa huko.
Mpitie ukimza lakini sijui kama saa hii yako.
Sasa umesema hiyo ati sasa hii utume ngapi?
Saa hii nataka tu ukiweza pata 10,000 iko sawa.
Oh, 10 saa unatumia huyo mkubwa ama?
Sasa hiyo naenda nimpatie. Mimi hata sitaki kitu hapo. Ni ile tu nimeona juu okay, ataniitisha 20 lakini sasa hiyo naweza simamia. Wewe kwanza nipatie 10. Unajua wewe ni mzee.
Utabarikiwa. Utabarikiwa sana. Hiyo hivyo.
Ah.
Mimi hata nilikuwa nimesanya sanya tu pesa, nipeleke huyu hata kama nikakosi kadogo. Unaona nilikuwa nimeweka huku, unaona kunaitwa M-Shwari huku. Nilikuwa nimesanya sanya, unaona hizo? Sasa lakini acha nikuwekee kwanza hiyo 20. Ah, si 20 hiyo yenye umesema 10. Hivyo nibakisha ingine, unajua tushughuli kidogo kidogo kulima.
Oh, sawa. Ah, naelewa, naelewa, naelewa.
Utaweka hiyo namba yao. Ni mkubwa ama ni yako?
Ah, sawa. Acha tuweke kwa yangu nitamtumia.
Oh, wewe mpelekee umwambie Gideon. Gideon. Utakuwa umefanya kitu ya maana sana Gishoi.
Sawa sawa, ndio hiyo. Alafu sasa mi hata nikupitia tu nilikuwa napitia. Aha, hizo hizi.
Ndio hii.
Kila kitu iko hapa.
So kila document zote ziko hapo. Hapo kuna good conduct, kuna photocopy ya ID, photocopy ya mzae ID, kila kitu iko hapo.
Sawa sawa. Si wacha niende nazo. It is any time. Unaweza sikia hadi umeitwa
So ni anytime tu.
Kwa hivyo ajitayarishe na unyoe, nilikwambia unyoe.
next week nini nini. Ajita akaange akiwa ready. Na unyoe, na unyoe, na unyoe, na unyoe.
Ninyoe, eh? Sawa.
Sawa sawa. Juu mimi mafundi nimewaacha huko. Wacha kwanza nifike niende niwapange. Wewe si nitawapigia simu. Haya, sawa sawa.
Umesema uko na hadi gari?
Ah, gari ni kukuja inakuja. Ni venye haijatolewa Mombasa.
Oh. Oh,
Ilifika juzi ni venye
Sasa hata mimi nanunua hadi gari, eh.
Unasikia?
haijatolewa kwa container.
Nanunua hadi gari.
Otherwise, man, tuchekiane siku ingine.
Sawa. Yes sir, yes sir.
Ah, ah, yes sir.
Sir, yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
Unaingia jeshi.
Naingia jeshi.
Ah, ashakuwa.
Hadi amekuwa mjeshi. Unaona? Huyu anaelewa haraka.
Basi.
Chap chap.
Ni kama ako na hiyo calling.
Ni kweli?
Chap chap huyu ni kama mimi.
Yeah.
Yaani ni kama mimi kuerevuka.
Ah, sawa sawa, wacha mimi niende hivyo. Tutapatana mabaadaye lakini.
Sawa, sawa.
Haya.
Nisalimie tena, nisalimie tena.
Ah, sawa mzee, mtu anafanyanga hivyo.
Labda huyu aelewe huyu.
Sir, yes sir.
Sawa sawa, asanteni lakini.
Haya.
Haya, nitawapigia simu.
Haya.
Haya.
Sasa unajua sasa ni kuingia jeshi.
Sasa.
Mimi nakwambia nishaingia jeshi. Kwanza hii nyumba tunaing'oa hii. Hii ya mbao hii tutoe.
Kung'oa ama kuchoma?
Unaona?
Kuchoma.
Tujenge nyumba ya mawe hapa, unaona?
Bas, bas, bas.
Tuweke nyumba ya mawe. Unaona?
Nimeishi kukuambia. Ngojea hapa, ukae umetulia, ufanye kazi mzuri. Sasa iona huyu hujamuita ama umemuita?
Sijamuita.
Sasa
Yeye alikuja, unajua hata nilikuwa hapa, hii nikigonga tu mahindi ulikuwa umeniachia. Kidogo nikaona jamaa ameingia, nikashangaa kwani jeshi amekuja kufanya nini?
Bas, ona.
Kumwangalia. Kumbe ni yule mwenye alikuwa mbele yangu alikuwa form 3 nilikuwa form 2.
Bas. Hii pesa nilikuwa nataka uende college ya kuchomelea.
Hiyo 10,000.
Bana nilikuwa nimeweka mingi kidogo, nikamtumia 10 kwanza. Lakini sasa hiyo college ya kuchomelea achana naye.
Sasa nikuingie jeshi.
Uende jeshi.
Tutakuwa nakuja hapa na kufanyia.
Bas. Bas.
Sir, yes sir.
Bas, unaona? Kigari.
Naingia hapa na kigari cha jeshi.
Mambo ikuwe mzuri. Yaani
Na unaona kama nguo za amevaa na hiyo kiatu wewe.
bas.
Hiyo hata hakuna mtu anaweza kuchezea.
Nataka uvae hivyo.
Yeah?
Ukuwe jasiri hivyo.
Bas.
Yaani. Sasa tuchague. Kama hii ni ya kuni sasa, hiyo ni ya kupika na hizi kubwa kubwa hizi.
Hizo ni za?
Hizi ni za makaa hizi.
Oh. Unataka tuchome hadi makaa?
Si nikuonyesha kupaka. Hizi weka hiyo side.
Halo.
Ah!
Ah, yes sir, yes sir.
Ah, Gisho. Sir, yes sir.
Ah, habari.
Nzuri sana.
Ah, niliwaambia, eh?
Gishoi.
Kijana amekubalika.
Aya.
Eh? Kijana amekubalika.
Aya. Ukweli?
Eh.
Wamenichukua.
Wamekuchukua sasa.
Hiyo ni mambo yetu.
Ni eh?
Sir, yes sir. Wamenichukua.
Sasa sasa wewe umeenda wewe. Eh? Unaona nimeleta at least nimeleta.
Umesema uliwapelekea documents hivyo wakaona wakasema hii iko sawa.
Yeah. Hadi venye hata si ati ni venye ati yako sawa sana, ni venye ni mimi nilipeleka.
Amepita. Bas, Gishoi.
Unaona?
Gishoi.
Yeah?
Mungu akuongezee masiku
Nimewatengenezea maneno. Yeah?
Ukweli.
kwa hii dunia.
Ah, I am very much
Ukweli?
Umekuwa usaidizi.
humbled, yeah? Sawa sawa. Sasa juu mimi nilikuwa okay tu.
Aende.
Sasa kijana mimi nilikuwa ready tuende na yeye saa hii. Juu recruitment next week tunaweza ungeenda tukaekae na yeye kwanza, lakini sasa hapana.
Aende, nimemfungua.
Sinaona hajanyolewa.
Oh,
Fanyeni aje?
Mbona ulisahau?
Fanyeni aje? Kitu tutafanya, acha tuongezee hiyo pesa yenye ilikuwa imebaki. Haya, wewe nitakupigia simu kesho kutwa ndio ukuje recruitment aingie Monday.
Oh,
Siko sawa hivyo?
Mada ni mzuri.
Eh?
Man.
Tumalize tu kazi kazi hapa. Uache nikiwa at least nimetulia.
Yeah, hata uaji.
Ama tuweke kata kasherehe ka watu
Oh, hizi kuni tupike.
Ah, nyinyi ni Nifungueni mambo, fanyeni mambo yenu.
ndio.
Mimi unajua bado niko na maharaka.
Oh, hatuwezi kuweka. Wewe najua huko umeshikana kabisa.
Ah, yeni.
Sasa umesema unataka aje sasa?
Sasa ni kale tu ka balance tutamamalizia.
Oh.
Ndio mimi niende nifanye mambo yangu.
Oh, nilikuwekea 10.
Sasa kalikuwa kamebaki ka 60, lakini acha ni wewe unajua wewe bado ni neighbor wako. Ni mtu tu wa kijiji.
Ndio. Hapo watu tulikuwa shule moja, schoolmate.
Nitakupatia 10 niwekee 50.
Oh, 50. Ah, Hapo ni vizuri.
Oh, utatolea 10. Shika sasa. Utatolea 10. Kwa hiyo
Siku hiki unaweza fanyiwa hivyo. Gidi. Ukienda huko usifanye aibu. Huyu kijana unaona venye amejitolea.
Kweli, yani kijana ameheshimika sana.
Anashika makaratasi zako, anapeleka.
Mwambie.
Naitwa.
Asikuje huko aanze kufanya vitu mbaya.
Bas. Unaona makaratasi zako zilikuwa zinaozea hapa kwa nyumba. Sasa hivi unapelekwa kazi.
Alafu unajua bado
Mzai pia aliuza ng'ombe. Alikuwa tuna ready pesa iko.
Pesa ilikuwa
Alikuja akauza ng'ombe, akaekewa pesa.
Hauendi college, unaenda kwa Jeshii.
Ni kweli.
Weka hiyo namba.
Yes, sir.
Mungu hujibu maombi.
Eh?
Anakwambia uendage kanisa ukakataa.
Na mimi hata namwambia akikuja pale afanye kazi viti, nitakuwa pale kuorganize afanyiwe promotion haraka.
Ukweli?
Ona.
Nini?
Huyu amesoma.
Yeah.
Usiuliona hiyo makaratasi?
Unajua alikuwa mwerevu tukiwa shule hadi nilikuwa naogopa asinifikie. Lakini mambo ya Mungu haijulikani.
Nasikia huko kuna captain, Pedro, hadi watu wako.
Zote utazipata huko.
Ai.
Uende hivyo hadi ukue mkubwa sasa.
Nikuwe meya.
Wewe uko ni wewe kusema huko. Sasa hayo nimesikia kameingia.
Imeingia.
Sawa sawa, mimi wacha ni pande hivyo. Mashughuli ni mingi.
So umesema tutapatana lini ndio tuende?
Mimi nitakupigia kesho kutwa.
Kesho kutwa.
So leo na kesho unaweza kaa na mzee mfanye vitu zenu ni nini.
Sherehe.
Wewe jipange, oga, nyoa.
Bas.
Next week tunaingia.
Sawa.
Sawa sawa. Ah, utanipata huko.
Haina shida.
Haya, sawa sawa.
Haya.
Siku ingine.
Hata mimi nitakuwa nikimuita Gidi Mjeshi. Gidi Mjeshi.
Yes, sir, yes, sir, yes.
Yes.
Sir, yes sir.
Yes.
Haya, wewe tuchekiane.
Haya.
Haya, mnaweza endelea na kazi yenu.
Asante sana.
Haya.
Mungu akubariki.
Na ukipata mwingine bado mnaweza, bora msiambie
Tutakuletea. Wagige ako na kijana. Tutakuletea.
Si tumesema msiambie mtu.
Hakuna kuambiana.
Kuambia mtu.
Gidi Mjeshi.
Unajua sasa kuanzia next week ni hapa. Sir, yes sir.
Kwanza ona, kwanza tusiambie watu, tusiwaite sherehe kwanza.
Sir, yes sir.
Kwanza uende. Unajua tukienda kutangaza hiyo mambo inaweza enda huko wazuie usiende.
Ni kweli.
Unadhani ni vijana wangapi wanataka kuenda kwa jeshi?
Watu si wazuri.
Wamejaa hivi wamesoma.
Watu tunanyamazia. Hata tunajifanya hakuna kitu tunafanya. Hata usiambie hata mtu yoyote.
Hakuna kuambia watu.
So, unajua mzai atakuwa anakuja hapa. Unajua, sir, yes sir.
Bas, yeah, bas, ona, ona.
Eh? Nakutolea mapesa hivi.
Ah, yeni. Wewe panda kuni, panda kuni tuchome makaa.
Kweli.
Gidi. Gidi. Wewe Gidi. Kuja hapa. Unalala saa hii? Hiyo avocado nayo haiwezi leta mazao.
Sasa unasemaje?
Sasa mbona ulienda kulala huko?
Sasa tumetoka kwa shamba sasa nikaingia hapo kwa kivuli nijiekelee kidogo.
Si tulikuwa tumeongea na wewe vizuri. Ukitokea uende pale unyolewe. Si unachukuliwa kwa jeshi huko?
Kweli jeshi unajua hata si alikuwa amesema anakuja. Si alikuwa anasema anakuja juzi.
Sasa Lakini hata ndivyo nilikuwa nataka unitolee hiyo jina yake hapa tumpigie.
Si amechelewa sana.
Ndivyo Tukuwe na ripoti mzuri.
Si tumpigie ndio tujue ako wapi.
Nini? Hebu angalia hapo. Gishoi.
Gishoi.
Mjeshi.
Gishoi jeshi. Ndio huyu Gishoi jeshi.
Oh, nini?
Si umpigie. Tusikie atasema aje.
Ai, inasema aje?
Eh?
Nini anasema?
Mteja wa nambari. Hii ni kumaanisha simu yake ingi kwa mteja.
Ai, sasa tutamtoa wapi huyu mtu?
Mimi hata hapo sijui sasa.
Sasa Ama ufanye hivi.
Sasa.
Nikupatie pesa. Uende unyoe.
Niende ninyolewe.
Na mimi badala ya kumgoja na nimesikia simu imezima, niende kwao.
Oh,
Kwao si ni hapa juu ukivuka mto.
Ni kweli.
Niende nijue kwenye yako kama anaweza kuwa huko ama nipewe namba.
Ama mzazi akwambia ako wapi ama kama alirudi tujue tutafanya aje.
Na sasa hii unajua anaweza kuwa ameshikana huko. Hii kazi yao wanafanyaga hii.
Ni kweli.
Acha nikupatie pesa. Hii uende unyoe pale kwa Wajehia. Wajehia atakulipisha vizuri hiyo pesa. Na mimi wacha ni
30. 30 iko sawa, inatosha. Si ananyonga na 50.
50. Hakuna, mwambie ni mimi. Mwambie ni Wajora, wewe ni mtoto wa Wajora.
Oh,
Gidi Mjeshi. Lakini hiyo ya jeshi usiseme. Gidi, wewe pita huko.
Ya jeshi nisiambiane.
Wewe sema ni Wajora.
Basi twende na wewe tupitie hapa ndio wewe uzunguke hivi na mimi nikienda hivi soko, Sasa So umesema hii itatosha.
Tunaweza pita hivyo. tuharakishe. Hii itatosha, hiyo ni pesa.
Hata nilipisha pesa mingi.
Hata anaweza kulipisha 10 akisikia ni mimi.
Unaona mzazi?
Hata mimi
Na
Ajabu mzee.
Nataka kufika hapa kwa mto, hapo kwa kina Wajoi. Ni gapi?
Wajua huyu mmoja mwenye alishikwa jana, mwenye alikuwa anajifanya mwanajeshi.
Hai.
Amekonu watu huku, bahati yako na huyu kijana wako.
Nini?
Mzae,